Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV kwa kuendelea kutupa nguvu kwa kulike, kukomenti na kushare posti zetu, huku tukikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo, kwani kwa kusubscribe unakuwa unatupa sisi nguvu ya kuzidi kukupa mambo mengi matamu, huku wewe ukibaki na faida ya kupata habari yetu mpya kila pale tunapoitupia. Kutoka katika mitaa ya Msimbazi, basi kocha wa wekundu wa Simba Fadlu Davids amesema kuwa mshambuliaji wake Kibu Denis bado yupo kwenye uangalizi na mazoezi ya jana yalitumika kumwangalia zaidi kama anaweza kuwepo katika mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons. Fadlu aligusia pia ishu ya Ladack Chasambi akisema kuwa klabu yake imechukua jukumu la kumlinda asitoke mchezoni, akiamini kuwa bado ni kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa. Namnukuu hapa kocha Fadlu akisema kwamba Chasambi ana kipaji na ni miongoni mwa wachezaji wadogo wanaofanya vizuri. Siwezi kumlaumu kwa matokeo yaliyopita. Kama klabu tunasimama naye ili kulinda kipaji chake ambacho si faida kwa Simba tu pekee bali ni Tanzania kwa ujumla, alisema hivyo kocha Fadlu. Na katika hatua nyingine basi, kiungo wa Simba Fabrice Ngoma amefikia makubaliano binafsi na klabu ya Al Ittihad Tripoli ya nchini Libya. Jana Ngoma amepokea ofa nono ya mshahara wa sign on fee kutoka kwa Al Ittihad na tayari ameshasema ndio. Kilichobaki ni makubaliano kati ya Simba na Al Ittihad, na muda wowote kuanzia sasa klabu hiyo tajiri ya nchini Libya itatuma ofa ndani ya viunga vya Msimbazi. Mkataba wa Ngoma na Simba umebakiza miezi 5 tu, hivyo kisheria anaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Dirisha la usajili la Libya linafungwa mwishoni mwa mwezi huu na Al Ittihad wanamuhitaji Ngoma kwa udi na uvumba. Kama Simba watakubaliana na ofa hiyo ya Al Ittihad, basi Ngoma ataondoka haraka sana. Baada ya kukamilisha usajili wa Mahmoud Kalba kutoka Al Ahly, sasa Al Ittihad wamemgeukia mchezaji huyo hatari sana kwa sasa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, bado na kusisitiza kuzidi kulike, kukomenti pamoja na kushare posti zetu, huku tukikusisitiza wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo, kwani kwa kusubscribe unakuwa unatupa sisi nguvu ya kuzidi kukupa vitu vingi kila wakati, kila muda, kila wasaa, huku wewe ukibaki na faida ya kupata mambo mengi matamu kutoka kwetu kila pale tunapoyatupia. Kumbuka kuwa Mmaka TV ndo habari ya mjini.